In the stark reality of Kamiti Prison, lives are measured not by moments, but by years. Here, in a world defined by confinement, we find Wilson, a man whose life, once measured by the eager faces of his students, is now defined by the sentence he serves.
Mimi nimekuwa ni mwalimu shule ya msingi. Nilikuwa ninaweza kufunza subject zote isipokuwa hesabu, hisabati, hesabu. Na nilikuwa na perform above average katika kazi na sikuwa na malalamiko yoyote mpaka nikapatikana na jambo hili la kunileta hapa gerezani.
Wilson's story is one of an unexpected and devastating turn. He had a disability even before his imprisonment, a constant reminder of a past accident. But in this place, such things are a common sight. As he notes, prison does not discriminate.
Niliitwa tu kwa ofisi siku moja, ofisi ya mwalimu mkuu, na akaniuliza maswali. Nikajibu maswali ambayo yalikuwa yanaashiria nimetenda tendo la ndoa na wasichana underage wanne. Sikupatiwa majina yao wakati huo. Nilihitajika tu kusema ndio ama la. Na baada ya hapo wakati nikingoja, si ndio polisi walikuja wakanichukua. Kutoka hapo ni police cell, kutoka hapo si ni kotini, na mwishowe niko hapa.
From that moment, a new chapter of his life began, a police cell, a courtroom, and ultimately a sentence of 53 years. His sentence, running concurrently, means he is now serving a 15-year term. He has already been here for 15 years.
Nilifungwa miaka iliyotamkwa na judge ni miaka 53, na ukiangalia wasichana ni wanne, wote walinifunga miaka 15, 15, 15, isipokuwa mmoja ambaye iliteremka ikakuwa miaka 8, ndio ikakuja sasa 53 badala ya 60. Lakini jaji akatamka itaenda concurrently. Well, inamaanisha nasukuma miaka 15. Kwa sasa nimesukuma 5.
He doesn't point fingers. He simply exists in this new reality, a place he describes not as a community, but as a grave.
You might, sio ni ngumu uwe unajua huyu huyu specifically. Nilikuwa na mtu tulikuwa tunafunza naye kama guide teacher wa kuniandikia ubaoni wasichana, kwa sababu walikuwa watoto wakati huo, miaka 13, 14. Kama kungekuwa na njia kwa sasa ya kuwauliza tena, labda wako watu wazima saizi, na kama tendo lilifanyika wako na haki ya kuwa very bitter about it now that wako watu wazima. Kwa sababu sasa pia mimi nilikuwa mtu mzima, na kama nilifanya ilikuwa ni makosa sana, lakini kama haikutendeka, labda Mungu anaweza waguza mioyo yao wakasema at least waka shed some light about it, kwa sababu everybody najua hata anaponiangalia lazima ani judge tu, maybe hata wewe mwenye unanisikiza hapo sasa we, lakini wale watu hawawezi ni judge katika hii mambo ni hao wasichana wanne, kwa sababu hao wako na ukweli ambayo watu wengine wote katika dunia hawana.
Despite being surrounded by hundreds, he feels a profound loneliness, a disconnection from those around him.
Hakuna mtu hawezi kuja jela kwa ufupi. Kama ni mimi ambaye hata cell sikuwa nimewahi ingia, niko jela, na si jela tu, niko jela ya Kamiti. Hakuna mtu hawezi ingia jela, either uwe uko hali gani ama uko hali gani. Sheria ikikupata utakuja tu. Kwa hivyo ni kuwatahadharisha tu wale wako kule nje, kama kuna jambo hivi leo ambalo liko na hali ya sintofahamu, ni hili jambo la defilement. Watu wamejaa hapa, especially vijana. Around more than 80% ya watu wako jela saizi ni watu wa hayo mambo ya defilement.
Wilson's story is a sobering warning, a testament to how one accusation, one moment can change the course of a life forever, leaving a man to serve his time and to live with the truth that only a few can ever truly know.
Mwanzo maisha ya jela hata kwa yule ambaye anaona ni magumu. Hii nimesikia wakisema ni kama kaburi tu. Mambo mingi hapa ndani ni mlima. Starting kwa wale watu unajikuta katikati yao. Tumeanza kusema mimi ni mwalimu, na ukiingia hapa unakutana na watu ambao ni wa ajabu sana pia. So unaweza imagine ni mtu uko umezungukwa na watu mamia, lakini you feel like you are alone. Kwa sababu sasa wale wanakuzunguka si watu umezoea kuwa na hawa. Maisha ya jela ni ngumu, ni ngumu sana. Hati mtu yeyote amehukumiwa, especially wacha niongee pande ya mwalimu TSC, unakuwa dismissed from the payroll. So at the moment, of course najua kazi ilipotea. Hali ya familia sijui wako vipi. Sina uhakika wa kuko vipi kule sasa. Mwanamume yoyote ambaye hata kuentertain tu hiyo thought, wewe hujui kenye unacheza nayo, kwa sababu jela saizi hata afadhali kesi ya murder, kesi ya robbery ambazo zinaogopewa sana kuliko hii ya defilement. Inafunga hata maisha, na ikikushika, ukishtakiwa kutoka hapo ni ngumu sana. Simfahamu mtu yote ambaye ameshtakiwa kwa defilement akaweza kujitoa, kwa sababu ikikataa ile ya kufanya tendo, itakuja ile ya kushika, ama ikuje ile ya ulikuwa na nia. How do you prove mtu alikuwa na nia? In short, haikuachilii. Don't even think about it.